Mtambo wa mabao ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze tayari pia imeanza kazi kujiweka sawa kwa ajili ya mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano mengine. Yanga iko na nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu ikiwa na inashikilia rekodi ya kukamilisha mzunguko wa kwanza bila kupoteza mchezo. Imecheza jumla ya michezo 18, imeshinda michezo 13 na kulazimishwa sare kwenye mechi 5 zilizofanya wawe na alama 44 kibindoni. Mtambo huo wa mabao ambao ulifunga bao la kwanza ndani ya Yanga kwa msimu wa 2020-2021 ni Michael Sarpong raia wa Ghana. Yeye jumla amefunga mabao 4 kati ya 29 ambayo yamefungwa na nyota huyo. Pia alikwenda Ghana kwa ajili ya mapumziko mafupi, ila sasa tayari amesharejea ndani ya kikosi hicho ambacho kilianza mazoezi Januari 25 Kigamboni. Ameungana na mshambuliaji mpya Fiston Abdulrazak ambaye pia amepewa jina la kuwa mtambo wa mabao ndani ya Yanga. Akizungumza moja kwa moja, meneja wa Yanga Hafiz Salah amesema kuwa maandalizi yapo sawa na kila kimoja ama kila mmoja anafanya kile ambacho anaambiwa na mwalimu. Wachezaji wetu wapo tayari, wameanza mazoezi ikiwa ni kwa ajili pia ya kujiweka sawa ili ligi tumesema tupo tayari, pia tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Hayo ni maneno ambayo yanaonyesha kuwa na imani kubwa kuelekea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na imani kubwa pia kwa namna ambavyo wanapangilia kuweza kuona. Na Yanga lengo lao kubwa ni kutoa ubingwa wa VPL katika msimu 2020 2021 na kuona hilo linatimia. Wameweza kuongeza wachezaji katika benchi lao la ufundi licha ya changamoto kadhaa ambazo wamezipitia pia, lakini wako vizuri mpaka hivi sasa, na kama nilivyokujuza hapo rekodi, wameshinda michezo ipatayo 13 na wameweza kutoa sare michezo 5 iliyowafanya kuwa na alama 44 kibindoni, wakiwa na michezo Simba wakiwa na michezo pungufu ya kwao.
Kitu cha mwisho ni mechi ya kwanza mzunguko wa pili against Mbeya. Tunajua kama mechi zenye tunaenda za mzunguko wa pili zitakuwa ngumu. Kuna timu zenye zinataka kupanda nafasi za juu, kuna zingine zinataka kuteremka, kuna zingine zinataka kubaki kwenye ziko. Sasa na mwenye iko juu ni umoja. Sasa watu wote 17 wako nyuma yake, wanakimbizana na yule mtu mmoja mwenye iko juu. Sasa kwa hiyo position ya kwetu haiko rahisi, lakini tuna prefer kukuwa mwa ile position kuliko sisi kwenda kwa wale watu wenye wako wanakimbizana na yule mtu mwenye iko juu.
Pia tukizungumzia usajili wa Fiston na Kibwana kama kipato cha timu, nini ambacho wanataka sasa?
Kitu kikubwa, Fiston anakuja kuungana na wenzake, kuongezea challenge na kutupatia options zingine. Hivi kwenye mzunguko wa pili kutakuwa ligi, kutakuwa mechi za FA. Sasa kuna saa unakutana unacheza mechi mbili katika wiki moja. Sasa tunataka tupate gisi tunaweza kuchagua wachezaji, lakini yenyewe haitaweza kugharimu performance ya timu.
Coach, Fiston umemsajili kwa sababu ni mchezaji ambaye unafahamu uwezo wake ama ni mchezaji ambaye umemsajili kwa sababu ya kiwango ambacho umewahi kukionyesha?
Fiston namfahamu uchezaji wake tokea zamani ningali Burundi, na nilimfuatilia wakati alikuwa anacheza nje, na ni mchezaji mwenyewe kwa hii miaka naweza sema 7 8 ana performance ziko consistent juu. Kuna kitu chenye nimejifunza Tanzania, tunapenda kuuza mchezaji mwenye amefunga goli 3 mechi moja, lakini anakuja kwenye timu anafanya mwaka mzima hajafunga goli. Hicho ndio kitu chenye hatutaki kwenda nacho. Tunataka consistency, tunataka kuangalia mchezaji katika muda mrefu amefanya vizuri, na ni mchezaji mwenye tumefuata, tumeona performance yake katika miaka 5 6 kwa nyuma. Saido tumeona performance ya kwake miaka 3 5 kwa nyuma. Job tumeangalia performance ya kwake katika miaka 2 3 kwa nyuma. Tumeona kama ni mchezaji mwenyewe anatufaa.
Tueleze kuhusu na wewe tumemuona kwenye mazoezi mbalimbali za nini na
Kwa amepata majeruhi yake ilikuwa ni majeruhi ya groin, na hiyo ni injury iko frequent kwa wachezaji na ni injury mbaya. Ni juu ni injury yenye inatokea, inaweza ikatokea kila saa. Unaweza ukawaza kama umeipona lakini karudi yenyewe. Sasa ni tunapaswa kuwa careful na gisi tunaimanage, na hata hivi ni kweli anarudia, lakini tunapaswa kuwa very careful gisi na train, muda na train, na kumpatia muda wa kurudi katika hali yake ya fitness nzuri. Tunajua kama ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mwenye anaweza akasaidia timu kwa chenye tunataka kufika hapo. Kuna timu kama Young Africans, ni timu yenye inataka wachezaji wazuri, inataka wachezaji wenye watapatia challenge wengine, na sio kusema kama mchezaji akishindwa kucheza mara tatu mara nne anapita nakimbia. Hapana, anapaswa kucope na ile situation akapigania nafasi yake. Na naamini kama Waziri ana kitu kama mchezaji, na ndio maana nimeomba asitolewe kwa mkopo juu naamini kama ni mchezaji mwenye anaweza kufanya vizuri.
Tumalizie kocha, umemtaja Waziri Toure, Sapong na Yakubu ni wachezaji ambao naamini umekutana na lawama zao nyingi sana kutoka kwa mashabiki wa Yanga, bado umeendelea kuwapa nafasi wewe kama mwalimu ambao nini ambacho wewe kama mwalimu ambacho watu wanafahamu kimeendelea kuwapa fursa ya kuwapa nafasi kwa kikosi cha
Naweza sema kama mimi niko nao kila siku kwenye mazoezi. Ni kweli tu watu wamelalamika juu ya Yakuba, lakini mara mingi ni mchezaji mwenye alikuwa anacheza kama striker, lakini tangu mechi ya tumecheza na Azam tukamgeuza fasa akaenda kucheza kama winga wa kushoto. Ameonyesha performance nzuri sana na ameonyesha takwimu zake zinaonyesha amefunga goli 4 katika mechi kama 7-8 za mwisho. Ametoa pasi za assist 4 tena, na wakati uko mwalimu sio lawama tu inaenda kwa wachezaji, hapana. Na sisi wenyewe walimu tunapaswa kufanya self critique. Tunajiangalia sisi wenyewe. Kuna saa moja wachezaji hawatii conditions za kuperform. Naweza katoa ingine mfano kwa Kaseke, watu wamesema maneno mengi, lakini nikizani leo ameonyesha kama ni mchezaji mzuri, kama ni mchezaji mwenye iko na quality. Juu ya nini? Juu alikuwa maybe hajapata ile setup ya wachezaji wenye anacheza naye, na watu wote wameona kama ni mchezaji mzuri akichezea nyuma ya striker. Nikizani mbele walikuwa anacheza, nakutana anacheza fullback ya kulia, anacheza winga wa kulia. Hiyo yote ni kitu chenye sisi walimu tunapasha na sisi kujiangalia, sio kusema kama mchezaji akicheza vibaya ni makosa ya kwake, hapana. Na sisi tunapasha kutathmini, ku analyze performance ya kwake, tuangalie kama nikimtia hii fasi wala nikimgeuzia watu wa pembeni yake tunaweza kupata performance yake nzuri zaidi.
Asante.